Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewaomba wakazi wa Mombasa kufuata kanuni zilizowekwa ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Raila aliyasema haya katika hafla ya kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa Old Town. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Marufuku ya kutotoka au kuingia katika mtaa wa Old Town Mombasa yalimchochea kinara wa ODM Raila Odinga kutoa msaada wa chakula.
We have a responsibility to protect the lives of the people. Na sisi hatutorudi nyuma, hatutochanganywa na side shows, hatutochanganywa na shenanigans. We will focus on protecting the lives of the people of Mombasa because that is our responsibility today. And I'm grateful to brothers who have come forward. Suleiman has brought this donation today on behalf of Mzee. And that is the gesture. We want to tell you, the people of Old Town, there's enough supply for you. There's enough food. Some, as you can see, they keep coming. There is food.
Katika ujumbe wake uliowasilishwa na Suleiman Shahbal, kinara wa ODM aliwataka wakazi wa Old Town kushirikiana na serikali hususan katika utekelezaji wa marufuku hiyo ya siku 15.
Haya mambo yanayotokea sasa si mambo ya kucheka na kucheza. Kwa watu wa Mombasa, mimi nawaomba, nawasihi, nawanyenyekea, tuchukulie haya mambo kwa umuhimu unaostahili.
Haya yanajiri siku moja baada ya wakazi wa Old Town kulalamikia kuwa changamoto kubwa ni kupata chakula baada ya agizo la kutotoka au kuingia katika mji wa kale.
Jamaa zetu bwana, tukifanya machezo hapa watu watakufa kama kuku. Tizama mambo yaliyotokea Italy, tizama mambo yaliyotokea USA, tizama mambo yaliyotokea New York, Ecuador, nchi ambazo wana hospitali mara 50 zaidi kuliko zetu, na sisi bado tunajifanya kama mbaya hakuna shida.
Ecuador.
Iko shida jameni.
Baadhi ya wahisani wamekuwa wakijitokeza kuwasaidia wasiojiweza, hususan wakati ambapo maelfu ya wakazi wamepoteza ajira kutokana na ongezeko la virusi vya COVID-19 nchini. Francis Mtalaki, Rinki ya Citizen, Mombasa.